Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mpenzi mtazamaji, msikilizaji, karibu katika kipindi chetu Jifundishe Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tunakutazama hadithi inayozungumzia at-tathbit min al-ilmi, kuthubutu katika elimu. Ni lazima mtu unapojua jambo uwe unalijua kiuhakika, usijue jambo kwa kubambanya ama kwa kubahatisha, kwa sababu ipo siku atakuja kuulizwa na watu. Mtu aweza kaja akakuuliza suala, wewe kwa kuwa unalijua jua hauna ithibati nalo, waweza kulijibu namna ndivyo sivyo. Kwa hivyo ni lazima unapojua kitu hakikisha unakijua. Mathala kama swala zako tano unaswali kila siku, lazima uhakikishe swala zako unazijua kwa nguzo zake, kwa baadhi zake, kwa hayati zake, kwa shuruti zake, kwa mubutilati zake, kwa makuruhati zake. Lazima swala uwe unaijua kiuhakika, hata ukaulizwa uwe unajua unajibu kitu ambacho kwamba una ithibati nacho na una hakika nacho. Na haya maneno yamekuja ndani ya Qur'ani. Mola anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Maana kuna watu wana ithibati katika elimu. Ukimpata upande wa science anaelewa vizuri, ukimpata upande wa agriculture anaelewa vizuri, ukimpata upande wa media anaelewa vizuri. Usifanye kitu kwa kubambanya, ni lazima uwe na ithibati katika jambo, ili mwenye kutaka kusoma, ili mwenye kutaka kujua akikuuliza utaweza kumjibu, kwa sababu utakuwa unakijua na una uhakika hivyo ndo ilivyo. Na haya maneno yako katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni hadithi mashuhuri inayotoka kwa Anas bin Malik. Anas bin Malik anaeleza haya maneno na anayatoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema qala Anas bin Malik anasema bainama nahnu julusu ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, tulipokuwa sisi tumekaa na Mtume Muhammad rehma na amani zimshikie, fil masjid, msikitini. Huyu sahaba na masahaba wengine walikuwa wamekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msikitini. Dakhala rajulun ala jamal, akaingia mtu akiwa juu ya ngamia msikitini, akaingia mtu juu ya ngamia. Fa anakhahu fil masjid, akashuka ngamia yake akiwa ndani ya msikiti. Thumma aqalahu, kisha akamfunga yule ngamia ndani ya msikiti. Tumekaa twamwangalia. Thumma qala lahum, kisha yule mtu aliposhuka akasema kuambia wao, ayyukum Muhammad, ni nani katika nyinyi Muhammad? Yani ameingia na ngamia msikitini, ameshuka tena mkali, akauliza ayyukum Muhammad, ni nani kati yenu Muhammad? Wa nabiyu sallallahu alaihi wasallam muttaki'un baina dhahranayhim. Anas anasema na mtume alikuwa ametegemea, yuko baina ya masahaba zake, ametegemea. Huyu bwana anauliza swala, faqulna, sisi tukasema hadha ar-rajulu al-abyadhu al-muttaki'u, ni huyu mtu mweupe ambaye kwamba ametegemea ndo Muhammad. Faqala lahu rajul, yule mtu akasema kumwambia Mtume Muhammad, kumuuliza Mtume Muhammad, ibn Abdul Muttalib, wewe ni kijana cha Abdul Muttalib? Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad ajabtuka, Mtume akasema ndiyo, mimi ndo kijana cha Abdul Muttalib. Faqala ar-rajulu lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yule mtu akamwambia Mtume rehma na amani zimshike, inni sailuka famushaddidu alayka fil mas'ala, mimi nina masala yangu nataka nikuuliza, lakini mimi ni mkali katika masala yangu, yani nitakuwa mkali. Fala tajidu alayya fi nafsika, usinikasirikie na wala usipate maudhiko katika nafsi yako, mimi nitakuuliza masala yangu. Faqala, Mtume akamwambia yule mtu, sal amma badalaka, uliza ambacho kwamba ataka kuuliza, ama chochote unachotaka kuuliza wewe uliza. Faqala, yule mtu akasema, as'aluka birabbika wa rabbi man qablaka, na kuuliza kuhusiana Mola wako wewe na Mola wa hao watu waliotangulia kabla yako. Allahu arsalaka ila nnasi kullihim. Swala la kwanza mtume anaulizwa, Wewe una hakika Mungu na amekutumilizwa kwetu sisi? Angalia Mtume ana uhakika, anajua yeye Allah ndo amemtumiliza. Mtume akamwambia Allahumma naam, ndiyo Mola ndo amenitumiliza kwenu nyinyi. Qala, yule mtu akasema, akamuuliza swala la pili, Allahu amaraka an nusallia salawati alkhamsi fil yawmi wa laila, huyo Mola wako ndo akamamrisha tuswali swala tano mchana na usiku? Qala, Mtume akasema Allahumma naam, ndiyo Mola ndo ameniamrisha. Yule mtu akamuuliza swala la pili, Allahu amaraka an nasuma hadha shahra min as-sana, Mola wako ndo ametuambia, Allah na ametuamrisha tufunga Ramadhani kila mwaka. Qala, Mtume akasema Allahumma naam, ndiyo Mola ndo ameniamrisha. Kisha akamuuliza swala lingine, Allahu amaraka an ta'khudha hadhihi sadaqa min aghniyaina fataksimaha ala fuqaraina, Mola ndo amekuamrisha uchukue sadaka kutokamana na matajiri uigawanye katika mafukara. Faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema Allahumma naam, ndiyo Mola ndo ameniamrisha. Faqala rajul, Mtume baada ya kumjibu huyu mtu akasema amantu bima ji'ta bihi, nimeamini yale uliokuja nayo. Wa ana rasulu man warai min qaum, na mimi nitakuwa ni mtumwa kwa watu wangu waliokuwa nyuma yangu. Wa ana Dhimamu bin Thalabata, ndo hapo mtu anajieleza, mimi ndo Dhimam bin Thalabata, na utakuja kumweleza tarehe yake alikuwa ni nani. Akhu Bani Saad bin Bakri, na ni akhu Bani Saadi ibn Bakri. Utaona Mtume namna alivyojibu masala, bimaana alikuwa na uhakika. Mtume alikuwa anajiamini anachokisema. Yeye kuja kwake ametumilizwa na Allah, yeye kutuamrisha kuswali ameamrishwa na Allah, yeye kutuamrisha kufunga ni amri kutoka kwa Allah, yeye kutuamrisha kutoa zaka ni amri. Yani ana uhakika, ndio utapata. Pamoja kwa huyu mtu alikuja ni mkali, anauliza masala yake kwa ukali, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anamjibu na yeye, kwa kuwa Mtume anajua ni uhakika na amethubutu na anaelewa anachokijibu. Na sisi katika baadhi ya mambo katika elimu tunazosoma lazima tuwe na ithibati, tukizisoma tuzisome kisawasawa, na tutakapoulizwa na yoyote ujue utajibu suala la kisawasawa, suala ambalo kwamba halina jongo kabisa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.